Sister ananiomba, kwani sikia?
Hapana, ameomba mara moja shibe.
Okay. Pia ni dakika moja.
Hapo.
Twende nikamwangalie yule. Vero, umejuaje kama niko hapa?
Si nimeona gari yako inapambwa kwa ajili ya maandalizi ya harusi, nikajua tu upo ndani ya maandalizi ya harusi.
Oh my God, nilikuwa sitarajii kukuona anyway. Karibu.
Asante.
Mm.
Ingia basi kwenye gari tuongee hata japo dakika moja kwa mara ya mwisho.
Vero, unajua kabisa leo ni siku yangu ya harusi. Kwa hiyo naomba hiyo dakika moja basi.
I promise you.
Ah, sema sio kwenda. Halo. Eh, tushatoka salon tunakuja sasa hivi. Tuko njiani, tuko njiani. Sijui kaenda wapi huyu, kaacha simu hapa. Mwenye shughuli mimi ndo namsimamia. Sijamuona lakini nje hayupo. Sasa sijui hata mimi nafanyaje. Yaani hata sielewi yani.
Ila hapa mbele tunasema wanauza chakula. Cheka ameenda.
Alafu sema anapiga kweli simu ya ndio maana. Halo. Tunafika sasa hivi kama baada ya dakika 15. Hamna, hatuwezi kumuuliza huku mtu au aliingia kufanya huku.
Huku ndani hajaingia. Hebu jaribu kumuuliza mtu ambaye anaweza kuwa karibu naye, maana muda mrefu sasa.
Mimi sio mwanamke, Richard.
Nakuuliza mara ya pili, are you out of your mind?
Hivi wewe mwanamke kabisa mwenye timamu na mwenye akili kama mwanamke, hivi unaniachaje mimi siku yangu ya kuoa afu unanileta humu ndani? Hivi unategemea mimi naacha sura gani kule tulipotoka? Ndugu zangu, rafiki zangu wote ambao wananijua leo wanajua mimi naoa, alafu wewe unanileta mimi humu ndani eti nini nini na unakupenda. Mimi nitafanya nini sasa hivi?
Richard, siwezi kuvumilia nikaona wewe unakwenda kumuoa mwanamke mwingine. Mimi siwezi kuvumilia na ninakupenda, ndio maana ninafanya yote haya kwa sababu ya mapenzi kwangu. Mimi siwezi kuwa na mwanaume yoyote zaidi yako.
Nafikiri hapo nyuma tulikuwa na makubaliano haya. Tulikubaliana kwamba leo mimi nafunga ndoa na huyu binti na si vingine.
Na kama ulikuwa unataka makubaliano mengine, kwa nini hukuniambia? Basi na mimi ningeelewa kwamba leo ilikuwa sio siku yangu ya harusi, nisingefanya vikao, nisingeita ndugu, nisingeita kila mtu. Unataka mimi niaibike mbele ya familia zangu, si ndio? Familia yangu nitaenda kuiambia nini mimi hapo kesho? Ukinileta humu ndani.
Sijawahi kunywa pombe kali, sijawahi kunywa whisky, lakini niliona kama naenda kuwa mjinga Richard, kama naenda kufa. Mungu shahidi. Lakini tazama leo nakunywa.
Hujawahi kunywa pombe kali, hujawahi kunywa whisky. Unategemea mimi nifanye nini, Vero? Vero, unajua kabisa kabisa leo ni siku yangu ya harusi, unakuja kuniharibia kweli? Is this how you're supposed to do today? Best man wangu pale alipo hajui mimi niko wapi. Hata kwa anaulizwa maswali mengi ambayo hajui hata anajibu vipi. Vero, kuna familia yangu, ndugu zangu, rafiki zangu wote wako kanisani. Hebu niambie sura yangu naiweka wapi mimi hapo kesho? Vero, kwa sababu unajua nakupenda, Richard ananipenda, ndio maana unanifanyia hivi.
Sijawahi kunywa pombe kali, sijawahi kunywa whisky. Hata Mungu wangu ni shahidi. Yote nafanya kwa sababu nakupenda Richard. Mimi nimefanya hilo tukio la ajabu, nimefanya ujinga, yote kwa sababu ya mapenzi. Can't you see? Can't you see how much I love you?
Vero, leo ni siku yangu ya harusi. Vero, nimewacha watu wengi sana leo wananisubiri. Umati wa watu wote wanajua kama mimi leo naoa. Ina maana leo Vero niache umati wa wote wananisubiri mimi kwa ajili yako? What did I did to you, Vero?
Siwezi kukuacha wewe ukaenda kuoa mwanamke mwingine au wewe ukawa mume wa mtu mwingine angali mimi bado nakuhitaji Richard, na ndio maana nimeamua kuchukua maamuzi magumu kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Can't you see it, Richard?
Vero, you're not being fair. You know that I love you, right? Your wish is my command. Lakini kitu unachonifanyia sio sahihi na unalijua hilo.
Niache. Wewe ulitegemea mimi nikubali wewe kwa mwanamke.
Mchungaji, kuna tatizo imetokea. Tatizo langu najua ile toto yangu Richard naoa.
Ndio.
Lakini naenda salon kwenda kunyoa kidogo, kufanya scrub, mtu mmoja kaita toka nje hapa naonekana mpaka saa hizi. Kwa hiyo naomba tangaza kidogo, hii mtu haionekani sio.
Sasa unajua tumeshasubiri zaidi ya masaa 2 sasa.
Najua.
Kwa kweli hatuwezi kuendelea kusubiri.
Sasa naomba utangazie basi kama
Itabidi tuahirishe, tutawatangazia tuahirishe tu ndoa basi. Shaweka watu muda mrefu, kwa hiyo inabidi tu tufanye utaratibu tuahirishe hii ndoa.
Sawa bwana.
Na kama utajipanga baadaye vizuri tutaangalia.
Tutaangalia.
Tuombe Mungu tu sio imetokea tatizo kubwa zaidi.
Amen.
Sina jinsi zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, inawezekana labda siku ya leo haikumpendeza Mungu ndoa hii kufungwa, kwa sababu kwa taarifa tulizozipata kwamba bwana harusi alikuwa saluni na kuna mtu mmoja akaja akawa ametoa pale kama kwa mazungumzo na baadaye kuonekana tena. Kwa maana hiyo tunaahirisha.